Furahi kumsikia Waziri wa Elimu akisema wanafanya reforms ndani ya Wizara ya Elimu. Lakini nami nitoe mchango wangu hapa, tutakapokwenda kuanza hizo reforms au kama zinaendelea, naomba sana angalieni maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, mtaala, na najua hili mlishaanza kulifanyia kazi, mlikuwa mnaongea na wenzenu wa Tanzania Bara kuona jinsi ya kuweka sawa, kufananisha mitaala ili mitihani ikitoka watoto wote wawe kwenye level sawa na wote wafanye mitihani, kwa sababu wakati mwingine tunapishana kwenye mitaala, masuala yanapotungwa pengine upande huu maeneo hayo hawajapitia. Kwa hiyo kwanza ni la mitaala, lakini la pili ni suala la ukaguzi, wakaguzi wa elimu. Naomba muangalie utendaji wao, sifa zao, lakini pia kuwawezesha vitendea kazi ili waweze kuzunguka kote na waweze kufanya ukaguzi kama inavyotakiwa. Wasiwe tu wakaguzi majina, lakini wawe wakaguzi kwa sifa. Swala la tatu ni mitihani yenyewe, utungaji wa mitihani na mitaala na jinsi mnavyofundisha watoto. Na la nne ni sifa za walimu. Amesema hapa mtendaji mkuu wa taasisi kwamba katika majaribio yao ya kuangalia uwezo wa walimu, mwalimu mkuu hakumbuki amefaulisha wangapi, hakumbuki hiki, hakumbuki kile. Kwa hiyo muangalie pia sifa za walimu. Nimefurahishwa na lile suala la walimu volunteers ambao hawa ni graduate, wametoka chuo, wameshasomeshwa, wanasubiri ajira, lakini kwa sababu ajira bado, basi wameamua kuungana na MIF ili waende kusaidia wanafunzi hasa walioko makambini, lakini pia kule kwenye upungufu wa walimu. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana. Jana nilikuwa juzi na mkutano na watu wa MIF, mwenyekiti na kamati yake ya utendaji, wakawa wananipa briefing. Nikawaambia mna volunteers wangapi? Wakasema tuna 35. Nikawaambia ongezeni wafike 70, double the number. Mtapata wapi pesa za kuwalipa mnajua nyinyi, lakini double the number. Watoto walioko kwenye makambi wafundishwe kwa kina ili tuone matokeo baadaye. Lakini walivyoanza MIF mwaka juzi, walianza kidogo kidogo, wakataka niingize mchango wangu na niwafungulie. Nikawaambia hapana, sitawafungua mpaka nione kazi mnayoifanya. Kwa hiyo nendeni kwanza kafanyeni kazi nione mnavyo perform, baada ya hapo nitakuja kuwafungulia. Na nikawaambia, nikawaelekeza, anzeni na mkoa wa Kusini kwa sababu mbili. Sababu moja, performance imeshuka sana sana ndani ya mkoa wa Kusini. Lakini sababu ya pili nikamwambia wanu, anza kwenu, likibumburuka una lugha ya kuwaambia kule wakakuelewa, kuliko kuanza kwengine ukaharibu, huna lugha ya kuambia. Kwa nikaambia anzeni Kusini, na wameanza Kusini. Matokeo ya walofanya mtihani mwaka jana kwa mwaka huu, matokeo angalau yametia moyo. Kwa hiyo baada ya kupata hayo nikaambia sasa mmewiva na sasa nitakuja kufungua. Leo nashukuru nimekuja kufungua. Lakini zimesomwa takwimu hapa na mtendaji mkuu wa taasisi, na takwimu zile ukiziangalia, kati ya wanafunzi 23,163 waliofanya mitihani, ni wanafunzi kama 1200, 1300 ndio wamefanya vizuri. Jumla ya wanafunzi karibu 20,000 na hawakufanya vizuri. Ni division 4 na 0 hawakufanya vizuri kabisa kwa mwaka ule wa 2020. Lakini kwa mwaka 21 kidogo nadhani itakuwa imebadilika. Sasa ukiangalia hii, wanafunzi 231 walipata daraja la kwanza, unawaona kama wengi, lakini ukichukua kwa Zanzibar nzima hawa sio wengi. Wanafunzi wengi zaidi wanashindwa mitihani kuliko wanaofaulu mitihani. Kwa hiyo nipongeze juhudi za MIF na wizara na serikali kwamba sasa mmepania kuhakikisha kwamba mnapunguza hili tatizo la ufaulu Hapa kwetu. Kawaida mitihani inapomalizwa, Wizara ya Elimu kwa kina Mkenda huwa wananiletea mavitabu makubwa hivi ya matokeo ya mtihani, lakini wanaleta na flash au CD ya kuonesha mitihani yote. Kwa wanapoiweka flash kwenye kompyuta yangu, kwanza nakwenda mkoa wa Kusini Unguja, nikiona matokeo nashika kichwa, Mungu wangu, nini hichi sasa? Ni aibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wake uko mwisho mwisho, ni aibu. Na ndio maana nikaambia wanu, anza kule tuone kama tunafanya vizuri, tuta extend na kwengine. Kwa hiyo nishukuru kwamba effort zimezaa matunda na sasa mtakuwa tayari kujitanua angalau kushika na mkoa wa pili baada ya mkoa wa Kusini kuonesha kwamba juhudi zenu pamoja na wizara na serikali zimezaa matunda.